Katika Washington Bureau wiki hii, wanadiaspora wa Kenya wapiga kura.
Kuna ishu kwamba sijui watu ambao wanapiga kura diaspora ni watu wa upinzani. Hamna kitu kama hicho, kwa sababu kila mwananchi ana haki yake kupiga kura sehemu yote alipo.
Na kutoka Afghanistan hadi Marekani, tutakupa taarifa kuhusu mhamiaji Hashimi. Naam mtazamaji, basi wiki hii kama tulivyokueleza kwenye kidokezo hapo awali katika Washington Bureau, tunaangalia kuhusu uchaguzi Kenya ambapo umefanyika Agosti 8 siku ya Jumanne. Masikio na macho ya Waafrika wengi yalikuwa Kenya kushuhudia kuhusu uchaguzi huu. Jambo la kipekee kabisa, wana diaspora kutoka nchi kadhaa wameweza kuruhusiwa kupiga kura zao. Inaonekana ni jambo la kitofauti, hasa kwa sababu kilio chao kimeweza kusikika baada ya kupeleka maombi mengi wakitaka kushiriki kwenye uchaguzi huu wa kihistoria. Na hivi leo hapa studio Washington DC tunazungumza na mwana diaspora David Monda kutoka Chuo Kikuu cha New York. Karibu sana Profesa Monda katika studio zetu.
Nimeshukuru, asante.
Na kama unavyofahamu kwamba uchaguzi ndio hivyo tena umeshafanyika nchini Kenya, tuambie wewe kama mchambuzi, uchaguzi umeuonaje?
Kwa kweli uchaguzi ulianza vizuri, wananchi walipiga kura kwa njia safi na waliweza kuangazia haki yao na kwa uaminifu. Shirika la IEBC imeweza kuandaa uchaguzi mzuri.
Na tukiangalia sasa kwa mtazamo wa diaspora, tunafahamu kwamba kuna nchi nyingine Wakenya wameruhusiwa kupiga kura. Tuambie tofauti ya uchaguzi huu na chaguzi zilizopita ukihusiana hasa na masuala ya diaspora.
Kwa uchaguzi huu wanadiaspora waliohusishwa ni wale wa mataifa ya EAC, East African Community, yani Tanzania, Rwanda, Burundi, Sudan Kusini na Uganda, na pia wale waliopo Afrika Kusini. Lakini kwa ujumla wanadiaspora wengi hususan hapa Marekani, Ulaya, Mashariki ya Kati, Australia na mataifa mengine hawajahusishwa.
Na mfano Marekani pia ni mfano mojawapo kwamba Wakenya hapa Marekani hawajaweza kuhusishwa. Na wewe kama Mkenya bila shaka uko katika jumuiya na pengine mlipeleka maombi yenu, sababu ambayo wameitoa ni ipi?
Wametoa sababu mbili. Wanasema kwa upande mmoja hamna hela za kuweza kujumuisha wanadiaspora hapa Marekani. Kwa upande mwingine wanasema kwamba hawajui idadi halisi ya Wakenya waliopo hapa Marekani. Kwa hivyo hawawezi kufanya mikakati ya kuweza kuwajumuisha kwenye uchaguzi huu, manake hawajui idadi yao ni ipi na pia Wakenya wapo majimbo gani.
Na kama nilivyosema hapo awali ni kwamba watu walikuwa wameomba maombi mengi sana kwa ajili hasa Wakenya kutaka kushiriki kwenye huu uchaguzi. Tathmini za awali zinaonyesha vipi? Je, waliojitokeza ni wengi ama ni kwa kiasi gani?
Waliojitokeza wanadiaspora kwenye mataifa kama Rwanda, kama Uganda, yasema kwamba walijitokeza kwa wingi. Na fikiria kule Tanzania walikuwa wanasema kulikuwa na idadi kama wanadiaspora 3,000 hivi, na kura ziligawanyika karibu nusu nusu upande wa Uhuru Kenyatta na pia upande wa Raila Odinga.
Shukrani sana Profesa Monda kushiriki nasi katika kipindi chetu leo cha Washington Bureau. Kutoka vitani Afghanistan hadi hapa Marekani, Hashimi ni mhamiaji mfano wa kuigwa. Yuko sasa katika eneo la Pittsburgh. Ameweza kujifunza na kujichanganya katika maisha ya Marekani. Idi Ligongo anatuarifu zaidi.
Baada ya kuondoka kutoka Afghanistan, familia ya Hashimi imekuwa ikijaribu kujifunza maisha mapya ndani ya Marekani. Ni kwa mara ya kwanza Hashimi na familia yake wanahudhuria mchezo wao wa kwanza wa baseball mjini Pittsburgh, ambapo ni makazi ya timu ya Pittsburgh Pirates.
Today we are
Leo tumekuja katika mchezo wa baseball kwenye timu ya Pirates kwa mara ya kwanza. Afghanistan watu wanapenda sana soka na hawajui lolote kuhusu Pirates. Kwenda katika mchezo wa baseball kwa mara ya kwanza ni katika vitu ambavyo Hashimi anaendelea kujifunza baada ya safari ndefu ya kuwa katika vita huko Afghanistan. Hashimi alikuwa akifanya kazi kama mtafsiri katika jeshi la Marekani huko Afghanistan. Hii ni moja ya kazi ya hatari kabisa.
I had to quit, and I had.
Niliacha kufanya kazi kule kwa sababu familia yangu na mimi tulipata vitisho vya kuuawa.
Kwa kutumia visa maalum, Hashimi na familia yake waliingia Marekani mwaka wa 2016. Ingawa alikuwa akizungumza Kiingereza na kujuana na baadhi ya wanajeshi wa jeshi la Marekani, Hashimi alikutana na utamaduni tofauti hapa Marekani. Lakini haikuwa muda mrefu alipopata barua pepe kutoka katika organizesheni inayoitwa Hello Neighbor.
And I really thought a lot about
Nilifikiria sana ni namna gani ambavyo Wamarekani na wageni wanaweza kukutana pamoja na kuwa na mazungumzo ya kunufaishana ili kusaidiana kimaisha.
Hello Neighbor ni shirika ambalo linawasaidia watu mbalimbali na wakimbizi kukutana na familia za Kimarekani ili kujifunza utamaduni wa nchi hii.
Kwa niaba ya wenzangu wote kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti Amerika walioshiriki kukuletea makala ya leo, mimi hapa naitwa Mary Mgawe, nasema tuungane tena wiki ijayo. Alamsiki.